Ukitaka Adery apone, nataka unitengenezee mkataba wa miaka 5. Mitano kama mitano, nifanye kazi kwenye nyumba ya Adery kama nilivyokuwa nafanya kazi zamani. Huo mkataba nataka tena utengenezwe kwa mwanasheria. Mwanasheria ambaye nitamchagua mimi kwa akili zangu timamu, sio nyinyi. Nataka iwe saini ya Adery na wewe uwe shahidi yake. Mimi pia ni saini, nitafute pia mashahidi wangu. Upo? Sitaki mchezo mimi. Mkifanya hivyo, mkinipa huo mkataba wa miaka 5, mwenyekiti, Adery anapona ndani ya sekunde moja tu. Upo eh? Sasa basi, kama unampenda rafiki yako, fanya nilivyokuambia. Halo? Kwenye line, halo?
Sawa Kidude. Haina shida. Sawa, tukutane ili tuandikiane huo mkataba wa miaka 5 unaotaka kuishi kwa Adery. Mimi ninachokihitaji tu, nahitaji jamaa apone.
Kikaragosi! Kikaragosi! Dili limetiki huku.
Wabaya, BINADAMU wabaya, Mwenyezi Mungu nijalie umri mrefu niweze kuwalea wana wabaya.
Wewe ulipoondoka hapa, kuna rafiki yako alikuja anakutafuta.
Rafiki yangu? Rafiki yangu yupi huyo? Mbona simjui?
Hata mimi sijui, ila alionekana na umuhimu sana na wewe, na pia alionekana na wasiwasi sana. Sasa wewe tafakari, utajua ni nani kati ya hao marafiki zako ambao ulikuwa na ahadi nao.
Mimi hapa sina rafiki yoyote, kwa sababu hawa watoto wote hapo unaowaona hawezi kukanyaga hapa kwa sababu wanapaogopa. Na kushangaa unavyoniambia rafiki yangu. Sikuelewi kwa sababu mimi hapa sina rafiki.
Ndio maana nimekuambia tafakari kama kuna mtu uliongea naye. Na isitoshe yule mtoto alivyokuja alionekana ana jambo fulani limemsukuma na anahitaji msaada wako. Sasa fikiria ni nani, utapata jibu.
Ngoja. Ah, kumbe huyu achana naye. Ana wengi tu.
Wewe
Nisikilize Kidude. Mimi nipo hapa kwa mwanasheria Bihimba uliomchagua tukutanie hapa. Tazama, imefika mpaka sasa hivi ni nusu saa sasa. Haujatokea. Kila nikikupigia simu unaniambia unakuja. Nikikutumia message unaniambia unakuja. Isitoshe kule hospitali mimi nasumbuliwa. Naambiwa nikamuondoe Adery. Mbona najaribu kuwa upande wako lakini wewe unakuwa mgumu kunielewa. Sio kwamba nalalamika Kidude. Jamaa kule hali yake sio nzuri. Yaani anaumwa sana. Yaani hali yake sio nzuri hata kidogo. Ndio maana unaona hili jambo nalipambania sana. Sawa bwana.
Vipi, amesemaje?
Anasema kwamba nakuja.
Tumsubiri.
Sawa.
Subiri avuta heri. Atakuja. Nitakusaidia mheshimiwa mwenyekiti wa serikali mtaa. Kwa sababu ni jamaa yangu ninakujua.
Hebu njoo. Nina mazungumzo na wewe.
Una mazungumzo na mimi? Kabisa eti unaniambia eti njoo kae hapa, eti nataka niongee na wewe.
Kwanza ukiangalia kwa makini, tunaendana. Mimi mtoto, we mzee. Alafu unaniambia nje ukaa hapo tuzungumze. Hata hivyo sina muda mchafu wa kuzungumza na wewe. Fanya mambo yako na mimi nifanye mambo yangu.
Vipi Kikaragosi? Bado kuna kipingamizi au? Au tuendelee na mchakato wa kwenda kule kwa mwanasheria? Maana muda wote naongea na simu umetulia tu. Vipi kwani?
Kuna kitu hakipo sawa.
Kuna kitu kipo sawa? Kitu gani iko?
Nilivyosimama hapa nilikuwa sijalala, bali nilikuwa nasikiliza maongezi ya pande zote mbili, yaani upande wako na upande wa huyu mtu unaongea naye. Umegeuka madam, na hata huyo mwanasheria wako inaonekana kashakugeuka.
Amenigeuka? Kivipi yani? Kikaragosi, mbona unanichanganya? Huyu mwanasheria hayupo hivyo kabisa yani. Anasifika kutetea haki za wanawake duniani. Yuko vizuri sana. Yaani sana zaidi ya sana. Unajua Kikaragosi mimi nimemjulia wapi? Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa anafanya kazi pale pale karibu na anapokaa Adery. Yeye pia kuna swala lilimkuta. Yaani bosi wake alimfanyia unyama mbaya sana. Mdada wetu alifanya kazi takriban miezi 6. Lakini cha ajabu alimfukuza na hakutaka kabisa kumgea mshahara wake. Yaani ilihuzunisha kweli maskini ya Mungu. Ila kuna mtu alimpata akamwambia atamsaidia, ndio alimuunganisha na huyu mwanasheria. Kikweli alimsaidia sana. Alimpambania mpaka alipata haki zake zote yani.
Ngoja nisogee eneo la tukio, nitakuja na majibu sahihi.
Vipi kamanda?
Safi mwenyekiti wangu.
Mambo yanaendaje huko?
Kama ulivyosema, niliwachukua na migambo wengine 7, jumla tumekuwa 8. Na kizuri zaidi wamekaa kwenye ile njia ambayo yeye atakayokuwa anatokea. Kwa hiyo akionekana tu atakuwa yupo tayari mikononi mwetu, yaani inamaanisha tutakuwa tushamkamata.
Safi sana kamanda. Inabidi leo tumkamate. Akifika tu tumweke mbaroni. Hivi unajua yule binti ni mshenzi sana. Kampigia mwanasheria na kumdanganya kwamba sisi tunataka kumfukuza pale kwa Adery pasipokuwa na utaratibu wowote. Yaani kajisafisha kuonekana kwamba sio mkosefu wa kitu chochote. Kamwambia ni mambo mengi, lakini hajamwambia hata ubaya wake. Lakini mwanasheria huyu nimekuta ni rafiki yangu. Nimemweleza uchafu wote wa yule binti aliyoufanya. Bahati nzuri mwanasheria yuko upande wetu. Ndiyo maana sasa nahitaji mjiandae, akifika mkamate, iwe mvua, iwe jua, iwe moto, iwe majivu, leo lazima tumkamate.
Sawa mwenyekiti, hilo limeisha na zimebaki dakika chache tu tulimalize. Kama nilivyokuambia, tumejiandaa vizuri sana.
Ukishamkamata Kidude, kesi ya kumpa niacheni mimi. Tukishamkamata tu nitamfungulia kesi ya kukodi wahuni kwenda kumbaka mtoto wa bosi wake yule Kathe. Tukishamtia mbaroni, nitaenda pale polisi, nitaongea na marafiki zangu ambao wako pale, watampa mateso makali. Lazima atakubali kutoa ule uchawi alomwekea Adery, na akishautoa Adery atakuwa amepona, halafu binti kesi itakuwa inaendelea, ataenda jela. Akishaenda jela, nadhani sisi tutakuwa tumeua ndege wawili kwa jiwe moja.
Yaani namaanisha Kidude ataenda jela, Adery atapona.
Wewe nini mbona tunashtuana?
Madam, kuna mgambo.
Nini?
Usikimbie, sasa kuja hadi huku. Sawa mwenyekiti wangu. Cha kwanza nikupongeze sana kwa juhudi unazozionyesha kwa wananchi wako. Tena hususa kwa Adery, unampambania sana. Yaani kwa matatizo aliyokuwa nayo, hata angekuwa ndugu yake asingeweza kumpambania kama unavyompambania wewe. Hii inaonyesha unawajali sana wananchi wako na wapiga kura wako.
Kamanda, Adery sio mpiga kura wangu tu. Adery ni rafiki yangu na mimi ni mwenyekiti wa huu mtaa. Hivyo ni wajibu wangu mimi kufanya hivi, na hata kama isingekuwa kwa Adery na kwa mtu mwingine pia ningefanya. Na ukiangalia Kidude anapiga. Alo rafiki yangu, mimi nimeshafika hapa kwa mwanasheria na kusubiria wewe. Unasemaje? Ah, Kidude usifanye hivyo.
Kuna nini mwenyekiti?
Ananiambia kwamba nimemwandalia migambo wa kumkamata.
Hii? Sasa amejuaje?
Yaani haiwezekani. Haiwezekani kabisa yani. Yaani Midevu mimi ananikataa, Midevu. Ngoja nimpigie simu mpenzi wangu Kitufe. Haiwezekani nikose kote kote.
Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Kitufe, unaongea na nani?
Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali subiri au jaribu tena baadaye. The number.
Kitufe.
Madam, vipi? Umeniita?
Ndio nimekuita. Kuna jambo nataka tuzungumze hapa. Unajua kipindi nimekaa hapa, wewe upo kule unaogelea. Mwenyekiti kanipigia takriban mara 5 nzima, lakini sijapokea hata mara moja. Hivyo sasa ameona mimi sipokei simu, akaamua atume message. Sasa nikawa naisoma hiyo message, anasema kwamba nimsamehe kwa jambo ambalo limetokea. Kikaragosi, kwa kweli inavyoonekana amejutia sana kuhusu hili swala. Yaani ameomba msamaha ili swala liishe kabisa. Na mimi naona kama vile ni kweli, yani inafika muda ili swala liishe kabisa. Sasa basi ameomba tukutane sehemu ili tuweze kuzungumza. Sasa Karagosi, kama unavyojua, mimi siwezi kuanza mtaani hivi na haya manguo na hiki kichungu kichwani mwangu. Kwa sababu nikitoa tu kichungu kichwani mambo yote yanaharibika. Sasa hapa nakaa nimekaa nawaza nifanye nini? Nimeshindwa kabisa kupata jibu. Nikaamua nikuite ili tuweze kuzungumza. Tunafanyaje? Maana nikimuelekeza akija huku anaweza tena kaja nale wagambo wake wakatukamata, mambo akawa ndivyo sivyo hapa. Au solo umelionaje?
Nisikilize madam. Mwambie aje.
Wewe nimwambie aje? Uone kama itakuwa hatari kwetu. Sikiliza nikwambie Karagosi, yaani yule mwenyekiti hapaswi kabisa kupajua sisi tunapokaa. Hapaswi. Maana akija huku kila kitu ataharibu. Ataharibu, ataharibu, ataharibu kabisa. Yaani hapa inabidi tu tutafute namna nyingine ya kufanya, lakini sio yeye kuja huku. Hapana bwana.
Madam, nisikilize mimi. Mwambie aje, huku ni utawala wangu. Na akija kwa nia mbaya hataweza kufika hapo, kwa sababu ile eneo lote ile linalindwa na mizimu. Kwa hiyo akija kwa nia mbaya hatoiona njia na hawezi kufika sisi tulipo.
Ndio maana nakwambia madam, muelekeze aje.
Basi sawa. Wacha mimi nimwambie aje. Alafu tuone.
Haina shida madam, na wala usiwe na wasiwasi, na kuhakikishia akija na watu wengine au akija na nia mbaya hataweza kufika. Ngoja mimi niendelee zangu kudiba.
Halo.
Kitufe mpenzi wangu, mambo.
Wewe. Toka lini ukaanza kuniita mimi mpenzi wako?
Asa Kitufe, unashangaa nini? Kwani mimi kukuita mpenzi wangu imekuwa ajabu?
Bwana sikia nikwambie. Nakujua Nasra vizuri tena vizuri tu. Sema leo una mambo gani? Yaani unataka kuleta maigizo gani kwenye hii simu ndio nipigia? Ongea pointi yako, na kazi nyingi za kufanya.
Mpenzi wangu Kitufe, basi usiwe mkali kiasi hiko. Unajua nini Kitufe? Mi kuna jambo nataka nikwambie, tena hilo jambo zuri sana yani.
Bwana sikiliza, mimi sitaki kukusikiliza sikiliza wewe. Wewe nimekwambia nenda kwenye pointi, unataka nini? Hivyo tu.
Kitufe mpenzi wangu, mi mwenzio nimekaa, nimejifikiria, nimetafakari, nimeona tu bora nikubali kufunga ndoa na wewe. Kwa hiyo mimi niko tayari kuolewa na wewe kwa sasa hivi, Kitufe mpenzi wangu.
Umemaliza?
Sasa si ndo naongea mradi upate kunijibu mpenzi wangu, mbona hivyo lakini?
Sasa sikia, nisikilize kwa makini Nasra. Yaani haitakuja itokee tena nikarudisha moyo wangu tena nyuma kama zamani, niendelee kuwa na mahusiano na wewe. Kwa vile vyote ulivyonifanyia wewe. Yaani kwanza umemtangazia mtaa mzima mamangu anajulikana yeye ni mchawi. Umeongea vitu tena mbele za watu, nimemwambia mama yako ni mchawi, madirishani mpaka watu wanachungulia eti mimi mama yangu ni mchawi, nataka tumuone mtoto wa watu, sijui Samira tumle nyama. Haya yale maneno yote yale, unafikiri mimi nimejisikiaje? Kiufupi tu sitaki hayo maswala tena, nishakulazimisha sana. Sasa hivi sitaki maswala ya ndoa na wewe
Basi mpenzi wangu Kitufe, nakuja basi hapo nyumbani kwenu tuongee.
tena. Katika kitu unatakiwa uwe nacho makini, kusogelea geti la nyumbani kwetu. Kama unataka uje utoke bila miguu, nikukatekate mapanga, nikuchange kila kiungo, sogelea kwenye geti letu. Eti useme uje kuongea na mamangu. Unaongeaje na familia ya watu wachawi wewe? Watu wachawi unaongea nao kitu gani ili wakakuelewa? Kiufupi, sitaki usogelee nyumbani kwangu kwetu kabisa. Tena ukome, na kuomba ukome. Ukome kabisa.
Kitufe mpenzi wangu, Kitufe. Yaani Kitufe na mimi ananikatia simu. Hey. Yaani nakwambia hivi, umetaka hujataka utakuwa na mimi tu.
Hivi wewe, mimi nilikupigia simu nikikwambia kila kitu, lakini wewe ukajifanya mjanja ukataka kunigeuka, si ndio? Ukaona mimi punguani, si eti? Una akili timamu wewe? Sikiliza nikwambie wewe, huwezi kunizidi mimi akili hata siku hii. Mimi nina watu bwana, nina connection mimi, tuseme nchi nzima hii. Huwezi kunidhuru kama unavyofikiria wewe. Pumbavu wewe. Unajikuta nani hasa? He? Kikaragosi. Vipi huyu?
Kidude, naona hakuna haja ya kuanza kunilaumu tena.
Nini?
Kwa sababu mimi nimekutumia meseji nyingi sana za kukuomba msamaha. Na mimi nakiri nilikosea sana kukutaka kuleta mgambo. Please, narudia tena, naomba unisamehe. Lakini Kidude, nikiri kwamba hata mimi mwenyewe sijielewi. Kwa sababu hili swala linanisumbua sana, linanichanganya akili. Ukiangalia pale hospitali wananiambia nimuondoe Adery haraka iwezekanavyo, na huku mambo yetu hayaendi vizuri. Hivyo mimi pia nachanganyikiwa na vurugika kabisa. Na ndio maana nikakuomba nije tuonane uso kwa uso, yani face to face. Labda utanionea huruma. Na hata hivyo ukimwona Adery mwenyewe hospitali alivyo, wewe mwenyewe utamuonea huruma. Kidude, hebu jaribu kurudisha moyo wako nyuma. Ukumbuke basi hata jema lake moja ambalo alikufanyia yeye. Alafu pia Kidude, kumbuka wewe una mimba yake.
Wewe. Sikiliza nikwambie wewe. Sipo hapa kwa sababu ya sijui kukumbuka mema ya mtu, sijui kumuonea nani huruma. Sina huo muda mimi. Ninachotaka kusikia kutoka kwako, vipi nitarudi kwa Adery? Basi, na si vinginevyo. Nahisi umenielewa.
Kidude, jaribu basi hata kunielewa. Mimi siwezi kufanya hicho unachotaka wewe. Mimi siwezi nikamsaliti rafiki yangu Adery na kusaini mikataba na wewe ya siri, kwa sababu hata yeye mwenyewe alizungumza kabisa, ni heri afe kuliko wewe kurudi pale nyumbani. Kwa hiyo mimi kilichonileta hapa ni kitu kimoja, ni kuja kukuomba tu na kukushawishi umsamehe Adery na kumwonea huruma. Ukishamponyesha, mimi nitajaribu kumshawishi, na najua Adery ananisikiliza mimi, atakusamehe pia na wewe utarudi pale nyumbani, utaishi maisha mazuri. Kitu kikubwa tu ni wewe mwenyewe ukubali kumsaidia apone. Hayo mambo mengine yatakaa vizuri. Ila ninachokusisitiza ni kwamba mimi siwezi nikamsaliti rafiki yangu kwa kusaini mikataba na wewe ya siri. Never.
Oh. Hutaki kumsaliti rafiki yako eh? Na huwezi kufanya anachokitaka mimi, si ndio? Mwenyekiti, mimi sichekeshi. Sichekeshi hata kidogo. Sasa basi, jiandae kumzika rafiki yako. Ana masaa hayo matatu. Kikaragosi, tuondoke.
Kidude,
Nini?
nisikilize nikwambie kitu kimoja. Adery hatokufa. Bahati nzuri nimejua njia mnayoitumia kumweka Adery pale kitandani. Sasa basi, na mimi naenda kutumia njia iliyo juu yenu, njia ya haki, njia ya kweli na njia ya uzima. Na hiyo njia siyo nyingine, ni njia ya Mwenyezi Mungu. Wewe umetoa masaa matatu kuwa Adery atakuwa amekufa. Nataka nikwambie kitu kimoja. Mungu anaenda kumnyanyua Adery pale kitandani kabla ya hayo masaa matatu uliyoyatoa. Labda awe sio yeye aliyekumba wewe na hao wajinga wako unaowatumia kwenye mambo ya ushirikina.
Kuwalea wanangu wabaya, binadamu wabaya. Mwenyezi Mungu nijalie umri mrefu niweze kuwalea